Shalom, shalom wapendwa. Welcome to Eunice Ministry TV, Flowers of Marriage. Niko hapa kuzungumza juu ya vitu viwili au vitatu kuhusu wanandoa au hata wale ambao hawana ndoa. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kukuvusha mahali. Lakini mada yangu siku ya leo nataka kuongea kuhusu kutokuwa na marafiki wengi sana, kutokujitengenezea marafiki wengi sana, kwa sababu kadri unavyojitengenezea marafiki wengi sana ndio unakuwa na maadui wengi. Unapojitengenezea marafiki wengi sana ndio unakuwa na maadui wengi. Jambo la kwanza, nataka niongee kwa wewe ambaye ni mwanandoa, ambaye umeingia kwenye ndoa siku za karibuni. Unaweza ukawa na marafiki wako wale wa zamani ambao mlikuwa mnatembea pamoja, mlikuwa mnashare vitu pamoja, mkitaka kwenda party mnaenda pamoja, kwenye sherehe, mkitaka kwenda sokoni mko pamoja, mahali popote mko pamoja. Wewe ni binti, uko na binti mwenzako, yani mnaenda sherehe pamoja, ikiwa ni kwenda kuchota maji, kwenda kufanya shughuli zote mnaenda kwa pamoja. Mnasema ni best friend. Lakini pia wewe ni mtoto wa wewe ni mwanaume ambaye na wewe ulikuwa na marafiki zako kabla hujaoa, lakini hao marafiki wakati umeoa unaendelea nao, unakuja kumuintroducia mke wako, hawa ndio marafiki zangu. Hiyo inaweza ikawa hatari kubwa kwenye ndoa yako, kwa sababu cha kwanza ujue wewe ambaye umeshaingia kwenye ndoa, umeoa, ukiwa na marafiki ambao ni wa kiume hawajaoa wao bado, wao wana mentality bado za ujana, watakuwa wanataka kwenda sherehe wakati ambao wewe unatakiwa uwe ndani kwako na familia yako, wakati huo ambao unatakiwa wewe uwe kwenye majukumu ya kutafutia familia yako. Lakini hawa hawana majukumu makubwa kama wewe ambaye umeingia kwenye familia, ukiwa kama kijana wa kiume au ukiwa kama kijana wa kike, ndio umeoa tu ghafla umeingia kwenye ndoa, bado una wale marafiki wa zamani. Sijakwambia unatakiwa uwaache ghafla, lakini unatakiwa upunguze, unatakiwa upunguze, kwa sababu ukiangalia wengi hata katika uchumba, kwenye uchumba wako kabla hujaingia kwenye ndoa, uko kwenye uchumba, wakati huo unamuintroduce huyu ndiye mchumba wangu wa kiume. Wewe ni mwanamke, unawaambia marafiki zako, unaenda nao, labda umealikwa mahali hotelini, amekwambia njoo, kuna kitu nataka tuzungumzie, au kuna mambo mawili matatu ya kuweka sawa kwa ajili ya ndoa yetu tunayoipanga. Alafu wewe ukabebana na wale marafiki zako wa kike, wakaenda pale, usifikirie wale marafiki watafurahia. Hawawezi kufurahi wakiona wewe una mchumba na yeye labda bado hana mchumba, au kama ana mchumba labda ameachwa, ameumizwa, alafu wewe unaenda naye pale kwa mchumba wako, unaanza kuintroduce, hawa ndio marafiki zangu, hawa ni my best friend. Hey, unaanza kumwadisia wale wanawake wataanza kumwangalia, wanaanza kumpimia, wataona anavyokupenda, anavyokuhendo wewe kama mchumba wake au kama mke wake mtarajiwa. Watatafuta mbinu zote za kuwatenganisha, watatafuta mbinu zote. Mwingine unachukua mpaka hatua ya kumuonyesha hii ndio namba ya mchumba wangu, unampa yeye. Akiwa nyumbani anaanza kumwandikia message, anamwambia he, halo, mimi ni rafiki yake fulani ambaye ni mchumba wako, ni rafiki yake. Nilikuwa nataka nikuambie kwamba huyu hakufai, ana wanaume wengi, ana wanawake wengi. Nazungumzia kwa pande zote mbili, kwa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Mwanaume anaambiwa na wanaume wenzake, wanamwambia huyu wanaume hawa wenzake, marafiki zake wanamwambia huyu mchumba wake au mke wake, ndio wameingia tu kwenye ndoa, wanaanza kumwambia hapa ulikosea, huyu ana wanaume wengi sana, huyu ana wanawake wengi sana, hakufai. Kuna watu wengi wameachwa kwa design hiyo, kwa sababu ya kubeba marafiki, unawaonyesha siri zako zote. Haswa acha niongelee sana Kwa wanawake. Wanawake wengi hawana ile kuficha vitu vyao. Ukiwa na your best friend, unataka umiminie mambo yako yote, unataka umwambie mimi nimenunua kiwanja, mimi ninajenga, mimi sijui mume wangu ananitreat hivi. Mkikutana saluni, unaanza kumwadisia vile ambavyo mume wako anakusaidia siku kufanya kitu fulani, mume wako anakuletea sijui zawadi, yeye haletewi au yeye bado ni mdada, anaanza kujiuliza wewe umepataje hivi? Anatafuta mbinu zote za kuwagombanisha. Kwa hiyo ninakuomba wewe ambaye ndio kwanza umeingia kwenye ndoa, na kuomba sana, jitahidi kupunguza marafiki. Sikwambii uwe na chuki na mtu yoyote, ni vizuri kumpenda kila mtu, lakini usimwamini mtu yoyote. Mpende kila mtu, lakini kumwamini mtu, usimwamini mtu, kwa sababu ukimwamini utaanza kumwelezea mambo yako. Mme wangu ana hela kadhaa kwenye akaunti yake, mme wangu ana hiki. Alafu wanawake ndio wana hiyo shida, yani wanamwamini mtu kwa haraka, alafu wanaanza kumwelezea mambo yao ya ndani. Hiyo ni hatari katika maisha yenu. Haya, kitu kingine nacho unakuta ndiyo mmeingia kwenye ndoa, hata wale ambao wapo kwenye ndoa muda mrefu, unamwamini mtu, unakuwa na wale mabest friend wako, unawaalika hata kazini kwako. Wewe una biashara yako, labda umefungua duka au umefunguliwa na mme wako duka, au umefungua duka, au wewe ni mwanaume umefungua duka, au mwanamke umefungua duka, au una biashara yako yoyote, alafu unakuta wale marafiki zako wanakuja kukaa na wewe pale kwenye biashara yako. Anakuangalia, anaona umeuza labda leo umeuza milioni 1 kwa siku, au umeuza 500,000 au umeuza 100,000. Yeye ameshinda hapo, anahesabu hela unazoingiza. Yeye hajui, anafikiria hiyo ni faida, lakini hajui ni mtaji. Kwa anaanza kupiga hesabu, anasema mbona kama huyu anapata sana. Hao ndio wale marafiki unakaa nao karibu. Anaanza kuangalia, ni hatari. Usijaribu kuwaleta marafiki zako kwenye biashara yako. Usitake wajue wewe unapata nini kwenye ile biashara. Ndio mtu amekuja amekuuliza, labda ulifunguaje hii biashara, ulipataje mtaji, unaweza ukamsaidia jinsi ya kufungua biashara, lakini usitake akae na wewe hapo, aone mauzo yako, aone mteja anayeingia, aone mme wako kaingia pale, labda amekuletea zawadi, amekuja pale amekutia moyo, sijui amekwambia baby I love you, utajipotezea maisha yako. Naomba Mungu awabariki sana, ninawapenda mno mno mno. Naomba uendelee kusubscribe kwenye chaneli hii ya Eunice Ministry. Mungu awabariki sana. Shalom shalom. Tutaendelea na part 2. Mungu awabariki. Amen.